Kuu za kampuni ni uwekezaji wa miradi mikubwa. Uwekezaji wa miradi mikubwa. Watanzania tunakubaliana kwamba ukitaja miradi mikubwa Tanzania, moja kwa moja unayataja makampuni mengi ya nje. Lakini sheria na sera za nchi zinatoa fursa sawa kabisa kwa wawekezaji wote wa nje na wa ndani kushiriki na kujenga miradi mikubwa. Kwa hiyo HAIPPA anakuja kama moja ya taasisi za sekta binafsi ambao tumejipanga kuwaunganisha wakulima, wavuvi, wafugaji, wajasiriamali wadogo, watumishi, watu wenye ulemavu, vijana, ili tuweze na sisi kujenga makampuni makubwa ya uwekezaji. Matamanio yetu ni kwamba siku moja kuwe na makampuni makubwa ya first class yanayojenga mabarabara ya Tanzania, makampuni makubwa yanayofanya miradi ya umeme, makampuni makubwa yanayofanya miradi ya mawasiliano, makampuni makubwa yanayofanya miradi ya maji na kadhalika. Kwa hiyo shughuli yetu na ya msingi kabisa ni uwekezaji wa miradi mikubwa. Na shughuli ya pili ni malezi ya ndoto za wajasiriamali. Nataka tu niwaambie kwamba hii dunia mnayoiona ni matokeo ya mawazo ya wajasiriamali yaliyowekwa katika vitendo. Yaani wale watu ambao baada ya kuwaza na kufikiri hawakuishia tu kwenye kuwaza na kufikiri, bali walikwenda hatua ya pili ya kuyabadilisha mawazo yao kuwa ni vitu halisi. Kwa hiyo HAIPPA anawezesha kukuza ndoto za wajasiriamali hatimaye ziwe miradi mikubwa. Sasa hivi tuna miradi mikubwa mitano ambayo tunaitambulisha kwenu leo. Mradi wa kwanza ni mradi wa elimu ya uwekezaji. Lakini nataka niwaambie, uwekezaji ndiyo shughuli ambayo mtu yeyote anaweza akaifanya na isiathiri muda wake wa kukaa kwenye ile shughuli. Ili utumike kwenye ajira lazima uwepo siku zote kazini. Ili utumike kwenye biashara lazima uwepo, lakini ili uweze kufanya uwekezaji sio lazima uwepo eneo la uzalishaji. Pesa yako ndio itakayotumika kufanya uzalishaji. Kwa hiyo HAIPPA tumejipa jukumu la kuwezesha elimu ya uwekezaji ijulikane kwa watu wengi Tanzania. Jambo la pili au mradi wetu wa pili ni soko la HAIPPA Africa ambalo tayari limekwisha kutajwa, na hili ndilo limetufanya siku ya leo tukutane kufanya uzinduzi huu. Mradi wetu wa tatu unaitwa HAIPPA Managers. HAIPPA Managers ni mradi ambao umekusudia kusaidia wanafunzi wanaotoka vyuoni wajengewe uwezo wa kusimamia miradi ya sekta binafsi, hasa shughuli za wajasiriamali wadogo, ili hatimaye watoe mchango wao wa kitaalamu kusaidia shughuli za wajasiriamali wadogo. Lakini pia tuna mradi unaitwa HAIPPA Juniors. Utafiti wetu umegundua kwamba kuwapokea watoto wa vijana wanaotoka vyuo vikuu na kuwaingiza kwenye tasnia ya ubunifu na ujasiriamali, wakati mwingine tunakuwa tumechelewa. Kwa hiyo tumeamua HAIPPA tunakwenda kule chini kabisa kuanza kujenga wabunifu, wajasiriamali ili wajifunze mambo haya wakiwa watoto wadogo. Na hapa tunakwenda mashuleni, shule za msingi na sekondari kupitia mradi wetu unaitwa HAIPPA Juniors. Lakini tuna mradi unaitwa HAIPPA Financing Scheme. Hapa kwenye sekta ya ujasiriamali huwezi kutatua changamoto za wajasiriamali bila kugusa eneo la mitaji. Kwa hiyo HAIPPA tumetengeneza platform au program ya kuwawezesha wajasiriamali wadogo wakuze shughuli zao. HAIPPA una uwezo wa kupata mkopo wa dharura. Mjasiriamali unapata mkopo wa dharura mpaka shilingi 500,000 kutatua changamoto ndogo ndogo. Mkopo wa biashara tutakuwezesha mpaka milioni 50, alafu kuna mikopo ya uwekezaji. HAIPPA anakuja na mkakati wa kusaidia pia upatikanaji wa mitaji ya uwekezaji kama mtakavyosikia.
HAIPPA Market Solution kwa kifupi tunaweza kutumia HAIPPA. Kwa hiyo hii ni kampuni ya umma, yani inamilikiwa na mtu yoyote ambaye yupo tayari kuingia katika kampuni yetu. Hii kampuni imesajiliwa. Dhamira ya kampuni ni kuchochea ubunifu, kufanya uwekezaji na kushirikiana na wajasiriamali ili kuongoza thamani kwenye maisha ya Watanzania wengi. Tunafahamu wengi wetu unakuta mtu anafanya kazi hii lakini anatamani kupata kipato zaidi na zaidi. Kwa hiyo ukiwa unafanya kazi hii na ukajiunga na HAIPPA, unaweza ukapata kipato kingine nje ya kile unachokifanya. Hii ndio maana HAIPPA Market Solution. Hatutaki kwamba uwe sehemu moja, tunatamani ufikirie zaidi na zaidi na zaidi. Siamini mimi Hapa nilipo nikiwa nafanya hichi nisifanye hichi. Unaweza ukafanya hichi na ukafanya hichi, lakini baadaye ukajoin ukaona umekusanya zaidi ya kufanya kitu kimoja. Lakini kipekee pia natamani niwaambie mipango yetu ya baadaye. Nini HAIPPA tunafikiria? Nini HAIPPA tumejiandaa kufanya? Je, miaka miwili mitatu ya HAIPPA itakuwa wapi? Naomba nitambulishe maeneo mengine makubwa ya HAIPPA inayotarajia kuwekeza. Kwa sasa tumeshaweza kulifikia soko la HAIPPA Africa. Hili ni soko la HAIPPA Africa, kwamba ukiwa umejiunga na HAIPPA na una biashara yako, unaweza ukaitambulisha kupitia hii HAIPPA Market Solution kwa kuingia katika mfumo huo na kuitambulisha biashara yako na ukapata wanunuzi kupitia mfumo wa kidigitali. Lakini ukiwa unahitaji huduma ya HAIPPA, tuna huduma nyingi ambazo tunazitoa. Unaweza ukaingia pia katika mfumo wetu ambao utaikuta huduma zote tunazozitoa. Tunafahamu kuna wajasiriamali hawana mikopo, wanahitaji mikopo kwa ajili ya kuendeleza mitaji yao, lakini wengine wanatamani kufanya kitu zaidi. Lakini ukiangalia maisha yetu ya uhalisia, pesa inatukwamisha kwamba unataka kufanya kitu kinahitaji mtaji wa milioni 10, lakini wewe una milioni 8. Lakini HAIPPA Market Solution tunaweza, ukiwa umekidhi vigezo, unaweza ukapata mkopo na kuendesha maisha yako. Kwa hiyo tunaamini mipango ya baadaye nje ya hii ambayo tumeshaanza kuifanya sasa, tunaamini kabisa sekta ya fedha tutashirikiana nayo nchini, lakini pia kilimo, uzalishaji chakula, elimu, ujenzi na miundombinu ya usafirishaji, yote tuna mpango wa kujoin nao, yani kufanya kwa namna moja au nyingine tufikie malengo.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle, anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.